وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea na kutabaruku na maneno ya Allah Jalla waala, tukiwa bado tumo ndani ya Suratu Nisai, ikiwa leo tumeingia katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumemaliza kumi la kwanza ambalo tunaambiwa kumi la rahma, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Makumi haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yamegawanywa, kila kumi lina mambo yake. Kumi la mwanzo ni la kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kumi la pili ni la kupata msamaha wa Allah jalla jalaluhu, na kumi la tatu ni kumi ambalo itqum minan nar, la kuachwa huri mtu na moto. Sasa kumi zote hizi tatu ukibahatika Allah akakupa uhai, ikawa umezikosa rahma, umekosa maghfira, umekosa fursa ya itqum minan nar, ni hasara kubwa. Na hakuna rahma isipokuwa inapatikana ndani ya Qur'an. Fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'an inaposomwa tumetakiwa na Allah Jalla wa Ala tutege sikio, tuwe kimya ili tupate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie rehma zake.
Amin.
Jana tulisimama katika aya isemayo ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safar aw jaa ahadun minkum min al-ghaib aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura.
Ndani ya aya hii tuliyosimama jana kuna sheria na ahkami mbalimbali, kuna hukumu mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala, msisali hali ya kuwa mmelewa. Hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mufahamu mnachokisema. Na kama tulivyosema jana, aya hiyo ni mansukh, hukumu yake imefutwa, imebakiwa tilawa inasomwa, na kwa kuisoma tunapata thawabu, kwa sababu harfu moja ndani ya Qur'ani thawabu zake ni 10. Man qaraa harfan fi kitabillah falahu ashara, atakayesoma harfu moja tu ndani ya kitabu cha Allah anapata thawabu 10. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ni harfu, bali hizo ni harfu tatu. Alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Harfu moja ukiisoma unapata thawabu 10. Sasa soma aya moja, soma sura moja, soma mbili, soma tatu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala junuban, na wala msikaribie sala hali ya kuwa ni wenye janaba, illa abiri sabilin, isipokuwa yule atakayepita njia. Ina maana tulisema jana, huruhusiwi kukaa msikitini ukiwa na janaba. Msikiti ni pahala patukufu sana, ni pahala pa heshima. Hakuna eneo lenye heshima kama msikiti, kiasi ambacho mtu mwenye janaba hatakiwi kukaa sababu ya utukufu wake tu. Kama ingelikuwa si utukufu wa msikiti, basi mwenye janaba angeliruhusiwa kukaa. Hata taghtasilu, mpaka mukoge, ili usali, ili uruhusiwe kukaa msikitini ukiwa katika hali ya janaba, mpaka kwanza mtu aoge, ajitaharishe vizuri. Na kuoga janaba kunapatikana kwa kunuia na kukoga, kama wanavyosema ta'mimul jasadi al-insani bilma, kuueneza mwili wa mwanadamu wote kwa maji, pasibaki hata pahala pakawa pakavu. Wa in kuntum marla au ala safar, na ikiwa ni wagonjwa au mmesafiri, au jaa ahadun minkum min alghait, au alikuja mmoja wenu kutoka msalani, au lamastumun nisaa, au mmegusana na wanawake, falam tajidu maa, ikawa hamkupata maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi ukusudieni tayammamuni mchanga uliokuwa tahara, famsahu biwujuhikum wa aydikum, pakeni uso wenu na pakeni mikono yenu. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Allah jalla waala amekuwa ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kufuta na kuyastiri madhambi. Tulisimama hapo jana. Sheikh anasema lamma dhakara ta'ala shay'an min ahwali al-kuffari fil akhirah wa annahum yatamannawna law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allaha haditha a'aqabahu bidhikri ma alayhi al-yahud min al-kufri wal-juhud wat-takdhib bi ayati llah.
Thumma dhakara ta'ifatan min aqaidi ahli alkitab az-zaigha wama a'adda lahum min al'adhabi al-muqim fi dari al-jahim, a'adhana Allahu minha. Al-Imam Muhammad Ali Sabuni rahimahullah anasema lamma dhakara ta'ala shay'an min ahwali al-kuffari fil akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea sehemu ya hali za makafiri akhira, wa annahum yatamannawna law tusawwa bihimul ard, na kwamba makafiri watatamani akhira lau wangelinganishwa sawa sawa na ardhi. Wala yaktumuna Allaha haditha, na hawatamficha Allah subhanahu wa ta'ala mazungumzo ya aina yoyote. Aqabahu bidhikri ma alayhi alyahud, Allah baada ya kueleza habari za makafiri akafuatilizia kwa kueleza yale waliokuwa nayo Mayahudi min alkufri, miongoni mwa kupinga, waljuhud, kuleta upinzani, watakdhibi biayati llah, na kuzikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Thumma dhakara taifa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja sehemu min aqaidi ahli alkitab, ya itikadi za Mayahudi na Manasara, azaigha, aqida zilizopotea, wama a'adda lahum, na kile alichowaandalia, min aladhabi almuqim, miongoni mwa adhabu yenye kuendelea, fi dari ljahim, katika nyumba na moto wa jahim. Aadhana Allahu minha, Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na adhabu ya moto. Allah anasema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yashtaruna ad-dalalah wa yuriduna an tadillu as-sabil wallahu a'lamu bi'a'daikum wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Abu Sufyan alifunga safari kutoka Makka kwenda Madina. Alimwendea mmoja katika viongozi wa Mayahudi, Ka'b ibn al-Ashraf. Alipofika huko akasema, innaka mru'un taqra'u al-kitaba wa ta'lam, wewe Ka'b ibn al-Ashraf, wewe ni mtu unayesoma Taurati, taqra'u al-kitab, unasoma Taurati, wa ta'lam, na unaifahamu vizuri. Wa nahnu ummiyuna, na sisi hatuna tunachokijua. Ummiyun la na'lamu shay'a, hatufahamu chochote. Kwa hiyo tumekuja kwako tunakuuliza, fa ayyuna ahda tariqan nahnu am Muhammad, hivi ni nani aliyekuwa katika njia iliyo sawa sawa, ni sisi au Muhammad? Ka'b ibn al-Ashraf akamwambia Abu Sufyan, a'ridu alayya dinakum, hebu nielezeni dini yenu nyinyi Makuraishi, elezeni kwanza dini yenu ikoje. Faqala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema, na nahnu nanharu lilhajiji alqauma, sisi mahujaji wanapokuja Makka tunawachinjia wanyama wengi tu, wanasqihimul ma, tunawanyesheleza maji, wanuqirri dhaif, tunamkirimu mgeni, wanamiru baita rabbina, tunaimarisha nyumba ya Mola wetu. Wa Muhammadun, na huyu Muhammad, faraqa dina abaihi, ameenda kinyume na dini ya baba zake. Wa qata'a arrahim, ameukata udugu. Faqala, na akasema, faqala, akasema Ka'b ibn al-Ashraf, dinukum khairun min dinihi, ikiwa hayo ndiyo munayoyafanya na Muhammad dini yake Imeenda kinyume na dini ya baba zake, ameenda kinyume na kukata udugu, basi dinukum khairun min dinihi, dini yenu nyinyi ni bora kuliko dini ya Muhammad. Wa antum wallahi ahda sabila, na nyinyi ninaapa kwa Allah mpo katika njia iliyoongoka zaidi, mimma huwa alaihi, kuliko aliyokuwa nayo Muhammad. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, fa anzala Allah alam tara ila alladhina utu nasiba, alam tara ila alladhina utu nasiba. Muhammad, hivi hukuwaona wale waliopewa sehemu? Nasiba bimaana hadha. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hivi hukuwaona Muhammad wale ambao waliopewa sehemu ya kitabu? Na wanasema hiyo istifhamu litaajibi min sui halihim. Hiyo alam tara, alam ni istifhamu taajib, ni istifhamu ya kuwashangaa, min sui halihim, kutokana na ubaya wa hali yao, kwa sababu wao Mayahudi wamemsoma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Taurati, wanamjua kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na alichokuja nacho kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya majibu ya Ka'b ibn al-Ashraf yasingetarajiwa kwa mtu kama yeye aliyeisoma Taurati na akaisoma vizuri Taurati na akazisoma sifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia Mayahudi kwamba dinukum khairun min dinihi, kwamba eti dini yenu nyinyi ni bora kuliko dini ya Muhammad, Muhammad ambaye amemsoma katika Taurati. Na ndiyo maana Allah akaanza na istifhamu taajjub, alam tara, hivi hukuwaona Muhammad, ila alladhina, wale ambao utu nasiban min alkitabe, waliopewa sehemu katika kitabu. Alam tanzur ya Muhammad, hivi hukuangalia na haukuona ewe Muhammad, ila alladhina, kuwaangalia wale ambao utu hadhan min ilmi taurati, wamepewa sehemu katika elimu ya Taurati. Wahum, na hao wanaokusudiwa ahbaru lyahud, ni wale wanachuoni na viongozi wa Kiyahudi. Yashtaruna dalala, wanateua upotevu. Upotevu waliouteua hapa ni ile kuungana kwao na Makuraishi na kumwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yashtaruna dalala, yashtarun, wananunua, lakini kinachokusudiwa hapo wanabadilisha, kwa maana wao wanauchukua upotevu na wanatoa muongozo. Ndio maana Allah akaabir kwa neno yashtaruna, ay yakhtaruna dalalata ala alhuda, wanauteua upotevu juu ya uongofu. Wayuthiruna alkufra ala alimani, na ukafiri wanaupa kipaumbele kuliko imani. Wayuriduna an tadillu sabil, na wanataka hao Mayahudi nyinyi waumini mpotee njia, muwafuate, muwasikilize, kwa sababu wao si wamesoma kitabu bwana Taurati. Kwa hiyo mtaamini yale wanayoyasema ni sahihi. Ndiyo maana ya Allah jalla waala akasema wayuriduna an tadillu sabil wayuriduna lakum, na wanawatakieni Mayahudi kwenu nyinyi, ya maashara almu'minin, enyi kusanyiko la waumini, an tadillu tariqa alhaqi, mpotee njia ya haki, litakunu mithlahum, ili mpate kuwa nyinyi kama wao. Na haya leo ndiyo yapo duniani. Leo Mayahudi wanapambana kila lile ambalo lililokuwa ndiyo alama ya Uislamu, wanahakikisha kwamba linaondoka kwa Waislamu. Ndoa za Waislamu, misiba ya Waislamu, mambo ya Waislamu yanafanana na matendo ya Mayahudi. Wakati Waislamu wana taratibu zao, wana sheria zao, wana mila yao ambayo Qur'ani imewafundisha. Mpaka ndoa leo utakuta Waislamu nao wana utaratibu wa kuvalishana pete kama vile ilivyokuwa kule kwa Mayahudi na Manasara. Wao kule ndoa wanaitakidi kwamba baada ya kuoana hakuna kuachana.
Ni pingu ya maisha. Sisi katika Uislamu ndoa ni mkataba. Ina maana kwamba inawezekana yakatokea mambo yatakayopelekea ndoa ikavunjika. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayuriduna an tadillu sabil, Mayahudi wanataka nyinyi waumini mupotee njia, muache dini yenu, muache utaratibu wenu ili mufate njia yao. Na haya umefanikiwa kiasi kikubwa. Nataka kuona mfano, wewe angalia tu siku za mipira, utakuta misikiti inakuwa meupe, watu wote wameshughulishwa, wametolewa katika ibada, wametolewa katika dini yao, wanashughulika na mambo ambayo wao Mayahudi wameyaandaa kwamba haya tunaweza tukawapoteza. Lakini watu wameenda mbali zaidi, mwanadamu na Muislamu amefatwa mpaka katika mitandao. Fungua mitandao, unavutiwa na vitu mbalimbali ambavyo Mayahudi wameviweka ili tu kuwatoa Waislamu katika dini yao na kuyafuata yale ambayo wao wanayataka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayuriduna, na wanataka Mayahudi, antadhillu sabila, nyinyi Waislamu mupotee njia, muache njia yenu ya haki na muwaige wao. Wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajua maadui zenu. Hii ni ishara kwamba Mayahudi ni maadui wa Uislamu. Mayahudi ni maadui wa Waislamu na Uislamu, na ndio maana Allah akasema wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Allah jalla wa ala anawaelewa maadui zenu. Ay huwa ta'ala a'lam bi'adawati haula'i alyahud, yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa a'lam, yeye ndiye anayewajua na ndiye anayejua biadawati haulai alyahudi dhallin, uadui wa hawa mayahudi waliopotea, allana, waliolaaniwa na kuwekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa a'lam biadawati haulai alyahud, Allah ndiye anayejua uadui wa hawa mayahudi. Minkum, kwenu nyinyi, fahdharuhum, chukueni tahadhari nao, kuweni makini na mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wakafa billahi waliya, anatosha kabisa Allah kuwa ndiye mtetezi wenu, Allah kuwa ndiye kiongozi wenu, Allah kuwa ndiyo egemeo lenu. Wakafa billahi waliya, yatosha kabisa. Ay hasbukum an yakuna Allahu waliyan wa nasira, yawatosheni nyinyi waumini Allah kuwa ndiye kiongozi wenu na ndiye mtetezi wenu. Lakum, kwenu nyinyi. Fathiqu bihi, mtegemeeni Allah. Wa'tamidu alayhi wahdahu, na muegemeeni Allah peka yake, na wala msiwafuate na kuwategemea wengine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya Allah kusema wakafa billahi waliya wa nasira, na yatosha kabisa wakafa billahi waliyan nasira, yatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye mwenye kutawalia mambo yenu na yeye ndiye mwenye kunusuru. Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhakara ta'ala tarafan min qabaihi al-yahudi al-la'na, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja sehemu ya mabaya na maovu ya Mayahudi waliolaaniwa, anasema min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Min alladhina hadu, miongoni mwa hawa Mayahudi kuna kundi. Min alladhina hadu, miongoni mwa hawa Mayahudi. Ibara ya aya ilikuwa inataka iseme hivi, min haulai lyahudi fariqun, miongoni mwa hawa Mayahudi kuna kundi. Kundi hilo kazi yake nini?
Yuharrifuna alkalim an mawadhihi, wanapotosha maneno kuyatoa katika sehemu zake. Minalladhina hadu, miongoni mwa wale walio Mayahudi, fariqun, kuna kundi, lazima ukadirie hivyo. Minalladhina hadu yuharrifuna alkalim, ay minalladhina hadu, miongoni mwa hawa Mayahudi, fariqun, kuna kundi, yuharrifuna alkalim, wanayapotosha maneno, amma wadhihi, kwa kuyatoa sehemu zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Min haulai alyahud, miongoni mwa hawa Mayahudi, fariqun, kuna kundi, yubadiluna kalama Allahi fi taurati, wanabadili maneno ya Allah yaliyomo ndani ya Taurati. Haya ndo maana ya Allah kusema min alladhina hadu yuharrifuna alkalim an mawadhihi wayufassirunahu, na wanayafasiri maneno hayo bighairi muradillah, pasi na lengo na muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala, qasdan wa amdan, kwa kukusudia kabisa na kwa makusudi. Faqad ghayyaru na'ata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi wamepotosha na kubadilisha sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ahkama arrajmi, wakabadilisha hukumu za kupigwa mawe mzinifu, wa ghaira dhalika, na hukumu zingine zisizokuwa hizo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba ndani ya Taurati Mayahudi walifanya kazi ya kupotosha maneno ya Allah. Hili jambo la kupotosha limesalimika ndani ya Qur'ani peke yake, kwa sababu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kachukua dhamana kuilinda Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani na sisi ndiyo wenye kuilinda Qur'ani. Qur'ani haitapotoshwa hata yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka ardhi pale Mwenyezi Mungu atakapoirithi na vilivyomo juu ya ardhi, kwa sababu Qur'ani imeganda katika vifua vya watu, imehifadhiwa Qur'ani, imeandikwa. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kuipotosha Qur'ani, akaigeuza Qur'ani, akaisoma kinyume na vile ilivyoteremshwa kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mayahudi wameharibu na kupotosha Taurati, wakatoa maneno ya Allah na wakaingiza maneno yao. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema minalladhina hadu, miongoni mwa wale walio Mayahudi kuna watu, kuna kundi, yuharifuna alkalim, wanayapotosha maneno, amma wadhihi, na wanayatoa kutoka katika sehemu zake. Wayaqulun, na wanasema, wayaqulun, na wanasema kukwambia ewe Muhammad, sami'na, tumesikia kwamba wewe ni mtume. Wanatuambia wewe ndo mtume wa mwisho, sami'na, tumekusikia, lakini waasaina, na tumekuasi. Ai, kwa maana wayaquluna laka, na wanakuambia ewe Muhammad, idha da'autahum, pale unapowaita, lilimani, katika iman, wanasema sami'na qaulaka, kauli yako tumeisikia, wa asaina amraka, lakini jambo lako tumeliasi. Qala Mujahid, al-Imam Mujahid amesema akiifasiri neno hili kwamba sami'na wa asaina, anasema sami'na ma qultahu ya Muhammad. Mayahudi walikuwa wanamwambia Mtume, sami'na ma qultahu ya Muhammad, tumeyasikia yale uliyoyasema ewe Muhammad, wala nuti'u, lakini hatukutii fihi, katika hayo uliyoyasema. Wa hadha ablaghu fil kufri wal inad, na maelezo haya Madhara yake ni makubwa mno katika kukufuru na kupinga. Anapokuambia jambo mtu hapo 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 hadharani, ukamwambia tumekusikia lakini tumekupinga, maneno haya uzito wake ni mkubwa sana kuliko ile mtu kupinga kimya kimya. Kwa hiyo anasema Allah, wayakuluna, na wanasema sami'na, tumesikia Bwana maneno yako Muhammad, kwamba wewe ni mtume, tumekusikia. Wa asaina, lakini pia tumekuasi na tumeliasi jambo lako. Wasma' ghaira musma', sikia lakini wewe si mwenye kusikilizwa. Wasma' ghaira musma'i, Muhammad sikia lakini wewe si mwenye kusikilizwa. Ai isma' ma naqul, sikia tunayoyasema. La sami'ta, wewe si mwenye kusikilizwa bwana. Waraina, waraina, neno raina maana yake tuchunge, lakini tamko hili katika lugha ya Mayahudi ni tusi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waraina ay wayaquluna fi athnai khitabihim, na wanasema katikati ya maneno yao wakimwambia Mtume raina. Wa hiya kalimatu sabbin, lakini hilo ni neno la tusi. Minarruuna, linalotokana na neno arruuna, na arruuna maana yake ni ubwege. Kwa hiyo raina wao hawakusudii kwamba tuchunge na tuangalie, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wasma' ghaira musma'in wa ra'ina layyan bialsinatihim, wakiwa wanaukunja na kuupinda ulimi wao. Kwa maana ra'ina wakiwa na maana kwamba ni bwege wetu, si kwa maana kwamba tuchunge kama vile walivyokuwa wakisema waumini. Katika lugha ya Mayahudi neno ra'ina ni tamko la tusi ambalo walikuwa wanalitumia Mayahudi kumtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana Allah akasema layyan bialsinatihim, hali ya kukunja ndimi zao, kwa maana wanalitamka neno hilo ra'ina, lakini kwa dhamira na malengo ya kumtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasema Imamu, neno waraina ay wayaquluna fi athnai khitabihim, na wanasema katikati ya mazungumzo yao raina. Wa hiya kalimatu sabbin, na hilo ni neno la tusi, minarruuna, linalotokana na neno arruuna kwa maana ya ubwege. Wa hiya alhumqu, arruuna maana yake ni alhumqu, ubwege. Fakanu sukhriyatan wa huzua birasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walikuwa Mayahudi wakitamka neno hilo ikiwa ni kufanya kejeli na kumfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah anasema layyan bi alsinatihim, ikiwa ni kupindisha ndimi zao, wa ta'nan fi dini, na kuitia dosari dini, ai kwa maana fatlan wa tahrifan, ni kupindisha ndimi na kupotosha, anil haqi, kuiacha haki, ila albatil, kuielekea batil, wa qadhan fil islami, na kuutia kasoro Uislamu. Walau annahu, lau hao Mayahudi qalu, wangelisema, walau annahum qalu sami'na wa ata'na, lau Mayahudi wangelisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tumetii. Hayo wangeliyasema ikiwa iwadan ni badala min qaulihim sami'na wa asaina, ingelikuwa ni badala ya ile kauli yao kwamba tumekusikia na tumekuasi. Laiti kama wangelisema sami'na wa ata'na wasma, na wangelisema kwamba wasma, sikia, wandhurna, na tuangalie ya Muhammad, Wandhurna, badala ya kusema ra'ina wakasema wandhurna, na tuangalie. Lakana khairan lahum, kusema hivyo ingelikuwa ni bora kwao. Lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora kwao. Wa aqwam, lakini pia yangelikuwa ndiyo maneno yaliyonyoka mno. Wa aqwama, na yangelikuwa ni maneno yaliyo maadilifu mno. Walakin la'anahum Allahu bikufrihim, lakini Allah Mayahudi amewalaani kwa kule kupinga kwao na kufanya kwao kufuru kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin la'ana Allahu bikufrihim, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani Mayahudi kwa ukafiri wao. Fala yu'minu illa qalila, hawaamini isipokuwa imani ndogo sana. Imamu anasema ai kwa maana abadahumullahu anil huda. Neno la'anahumullah maana yake abadahumullahu anil huda, Allah amewaweka mbali na uongofu. Wa an rahmatihi, na Allah amewaweka mbali na rehma zake. Bisababi kufrihim sabiqi, kwa sababu ya ule ukafiri wao uliotangulia. Fala yu'minuna illa imanan qalila, hawataamini Mayahudi isipokuwa imani iliyokuwa ndogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza maelezo hayo, kisha akawakemea Mayahudi na kuwapa ahadi ya kuwafuta kama itakuwa wanaendelea kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina utul kitab, enyi ambao mliopewa kitabu, enyi Mayahudi, aminu bima nazzalna, aminini kile tulichokiteremsha kwa Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ya ayyuhalladhina utul kitab, enyi ambao mliopewa kitabu, enyi Mayahudi, aminu bima nazzalna, aminini kile tulichokiteremsha. Tafsiri inasema ya maashara alyahudi, enyi kusanyiko la Mayahudi, aminu bilquran, iaminini Qur'ani alladhi nazzalnahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ambayo tuliyoiteremsha kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, musaddiqan lima ma'akum, Qur'ani ambayo inayothibitisha yale yaliyoteremka pamoja na nyinyi. Kwa maana Qur'ani inathibitisha yaliyomo ndani ya Taurati, ay musaddiqan lit-Taurati, Qur'ani ambayo inayosadikisha Taurati. Aminini Qur'ani min qabli an natmisa wujuhan, kabla hatujazifuta nyuso zenu. Min qabli an natmisa wujuhan, kabla hatujazifuta nyuso zenu. Fanarudduha ala adbariha, tukazirejesha kinyume nyume. Fanarudduha, tukazirejesha, fanaruddaha, tukazirudisha hizo nyuso ala adbariha. Hapo Allah anachokusudia ni kufuta zile hawas, milango ile ya fahamu, kufuta pua, kufuta jicho, kufuta uso, midomo isionekane, iwe kama vile sawa sawa na kichogo. Ndio maana imamu akasema natmis minha alhawas, tutazifuta zile njia za fahamu, min anfin, kama vile pua, au ainin, au jicho, au hajibin, au sige, hata tasira kal adbari, mpaka ziwe kama vile ilivyokuwa nyuma. Wa hadha tashwihun adhim, na huku ni kuweka ubaya wa uso, limahasini linsani, kwa ile umbile zuri la mwanadamu. Kwa maana kwamba mwanadamu alivyo uso wake, kama itaondoshwa hivi vitu vilivyokuwepo mbele ya sura yake, pua ikatolewa, macho yakatolewa, mdomo ukatolewa, mwanadamu huyu atakuwa mbaya, kwa sababu atakuwa hajulikani mbele wapi, nyuma wapi. Kwa hiyo hivi vitu vilivyokuwa mbele ya sura yetu, macho, pua, mdomo, Ndivyo vilivyokuja kupamba na kumpamba mwanadamu. Vikiondolewa hivi, thamani na uzuri wa mwanadamu unaondoka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Mayahudi wamuamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waiamini Qur'ani kabla nyuso zao hazijafutwa zikawa sawa sawa na nyuma kulivyo. Au nal'anahum, au tutawalaani, kama la'anna ashaba sabti, kama tulivyowalaani wale watu waliokwenda kuvua siku ya Jumamosi. Katika Suratul Baqara kule tulisoma mwaka wa juzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza Mayahudi kuvua siku ya Jumamosi, ni siku ya ibada tu. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wama khalfaha wa maw'izatan lilmuttaqin. Wale Mayahudi walikatazwa, ni marufuku na ni haramu siku ya Jumamosi kwenda kuvua, ni siku ya ibada. Wao wakawa wanakwenda siku ya Ijumaa wanatega nyavu zao, na mtihani ambao Allah aliuweka ile siku ya Jumamosi ndiyo samaki wanakuwa hawana mwenyewe, wanakuja mpaka ufukweni. Sasa walipokwenda kuvua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyuso zao akazifuta, akawageuza, akawafanya manyani, nguruwe, kama Qur'ani inavyosema, walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabt. Nyinyi Mayahudi wa zama za Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmeelewa wale ambao waliofanya ukaidi na kuvuka mipaka siku ya Jumamosi, tulipowaambia wasiende kuvua, wao wakaenda kuvua. Waqulna lahum, tukawaambia kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani. Na pale pale wakageuka kuwa nyani. Lakini wanasema ulama atafsir, ama bwana hawakuishi sana, wakaja wote wakafa. Sasa Allah anasema au nal'anahum, au tutawalaani hao Mayahudi endapo hawatamuamini Mtume, kama la'anna ashaba sabti, kama vile tulivyowalaani wale watu waliokwenda kuvua siku ya Jumamosi. Ai namsahuhum, tutawafuta, kama masakhna ashaba sabti, kama vile tulivyowafuta watu wale waliokwenda kuvua Jumamosi, tukawatoa katika umbo la binadamu tukawageuza kuwa nyani na wengine tukawafanya nguruwe. Wahumul ladhina atadau fi sabti, na hawa ambao Allah anawaeleza hapa ni wale waliokwenda waliovuka mipaka siku ya Jumamosi. Famasahahumullahu qiradatan wa khanazir, Allah akawageuza na kuwafanya ni nyani na nguruwe. Wakana amrullahi maf'ula, na jambo la Allah subhanahu wa ta'ala limekuwa ni lenye kutekelezeka. Ai idha amara bi amrin, Allah anapoamrisha amri, fa innahu nafidhun kainun la muhala, amri hiyo ni lazima itatekelezeka, hamna namna. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Inna Allaha, hakika Allah, la yaghfiru, hasamehi, an yushraka bihi, kushirikishwa yeye. Makosa yote Mwenyezi Mungu anaweza akayasamehe, lakini siyo shirki. Ukiabudu kingine kisichokuwa Allah, umejiweka sehemu mbaya, hiyo ni shirki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhambi ya shirki haisamehi, kwa sababu ni katika akbarul kabair. Shirki ni dhulma. Allah ndiye aliyekuumba, Allah ndiye anayekupa riziki, Allah ndiye anayesimamia mambo yako na maisha yako. Vipi ukakiabudu kitu kingine kisichokuwa Allah jalla waala? Ule mzee Luqmani alimuhusia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. E mwanangu, ewe kitoto changu, usimshirikishe Allah. Kumshirikisha Allah ni dhulma kubwa, unamdhulumu. Sawa sawa mtoto aliyezaliwa na kulelewa na wazazi wake akawa na mapenzi na utii kwa wazazi wengine huko, Afu wazazi wake waliomlea wakamsomesha wakamwangalia vizuri katika utoto wake hawasikilizi, hawaheshimu, ni dhulma. Sasa kumshirikisha Allah ni dhulma kubwa. Allah ametuumba, Allah anatupa riziki, Allah anatuchunga na kutuangalia. Unapoenda kukiabudu kitu kingine ambacho hakina mchango wowote katika maisha yako, maana yake hiyo ni dhulma. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, atakayenishirikisha huyu bwana na pepo haipati, kwa sababu umefanya dhulma. Kwa hiyo Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi kushirikishwa, lakini wayaghfiru ma duna dhalik, Allah anasamehe dhambi iliyokuwa chini ya shirki. Dhambi zingine zote Allah akitaka anazisamehe, lakini siyo shirki. Tena wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah anasamehe dhambi iliyokuwa chini ya shirki, lakini kwa anayemtaka yeye mwenyewe. Ay la yaghfiru shirka, Allah hasamehi ushirikina. Wa yaghfiru ma siwa dhalika min adh-dhunubi, lakini Allah anasamehe dhambi isiyokuwa shirki katika madhambi, liman shaa min ibadihi, kwa yule amtakaye katika waja wake. Wa man yushriki billah, na yoyote yule atakayemshirikisha Allah. Ashirku billahi maana yake unamwabudu Allah na unakitegemea kitu kingine, hiyo ndiyo shirki. Kwa mfano, mtu anakuwa na kitu chake, hasafiri mpaka kwanza akishauri hicho. Wale watu wa Quraishi walikuwa wana vitu mbalimbali wanavitumia. Kwa mfano, mtu anachukua ndege, anataka kusafiri, anamchukua ndege, anamrusha yule. Kama ataelekea upande wa kushoto, anaona safari hii na nuksi, hatoki, anarudi. Lakini yule ndege kama akielekea upande wa kulia, anasema hii safari nzuri. Sasa hii maana yake ni kutomwamini Allah na kutomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nau'un min ashirki, ni aina ya shirki. Na shirki imegawiwa, kuna akbar na asghar, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Shirki kubwa ni ile kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, ukawa unakiabudu kingine kisichokuwa Allah. Shirki ndogo, miongoni mwa shirki ndogo ni arriya, kufanya mambo ili mtu aonekane, anasali ili aonekane, anafunga ili aonekane, anatoa sadaka ili aonekane, anafanya jambo la kheri ili watu wamuone na wamsifu. Hii ni katika zile shirku asghar, shirki ndogo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala asamehi kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalik, lakini anasamehe dhambi iliyokuwa chini ya shirki, liman yashau, kwa yule amtakaye. Wa man yushriki billah, na yoyote yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman adhima, huyo bwana amezusha dhambi kubwa sana. Faqad iftara ithman adhima, hakika mtu huyo amezusha dhambi kubwa. Ai, kwa maana man ashraka billahi, yule atakayemshirikisha Allah, faqad ikhtalaqa ithman adhima, huyo kazusha dhambi kubwa kabisa. Imamu Tabari rahimahullah, Abu Ja'far Tabari anasema qad abanat hadhihi al-aya, aya hii imeweka wazi wazi anna kulla sahibi kabiratin, kwamba kila mwenye dhambi kubwa fahiya mashiatullah, dhambi hiyo kubwa ipo katika utashi wa Allah. Inshaa afa anhu, akitaka atamsamehe, wa inshaa aqabahu alaihi, lakini pia akitaka atamuadhibi. Ma lam takun kabiratuhu shirkan billahi, muda wa kuwa hiyo dhambi yake kubwa haikuwa kumshirikisha Allah. Dhambi zote Mwenyezi Mungu anaweza akazisamehe, lakini siyo shirki. Na ndio maana kule Al-Busiri rahimahullah alisema, ya nafsu la taqnat minka alladhi azumat innal kabaira fil ghufrani kallamami. Ya nafsu la taqnat, ewe nafsi usikate tamaa, minka alladhi azumat, Kile ambacho kwako wewe kimekuwa kikubwa, usikate tamaa na dhambi kubwa ambayo unaiona hii kwangu mimi ni kubwa. Innal kabaira fil ghufrani kallamami, hakika madhambi makubwa makubwa katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile madhambi madogo madogo. Kwa hiyo man yushrik billah, na yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara, hakika mtu huyo amezusha ithman adhima, dhambi kubwa sana. Hakuna dhambi kubwa mno kama kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tusimame hapo ili tuje kuanza wale wenye tabia ya kuzitukuza nafsi zao. Mayahudi, moja ya sifa zao ni kujiona wao ni bora kuliko watu wengine. Waislamu wanaona ni watu duni, na wao ndio wanajikuta namba moja, na Waislamu ni watu wa mkiani. Inshallah tutakuja kuanza hapo, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر السر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد